Asa moja kati ya uthibitisho kwamba una afya njema, inabidi uende toilet mara tatu kwa siku.
Ndio. Toilet mara tatu kwa siku.
Kwa siku eh.
Yaani asubuhi, mchana, jioni au sijaelewa?
Yaani siku nzima walau uende mara tatu.
Nyie wenzangu mnaenda au?
Choo kikubwa tu.
Nyie mnaenda au?
Na ndio tuanze kuulizana.
Ah, kwa kweli mimi mara moja tu.
Sasa sawa kwambia wanasema hiyo sio dalili.
Tena ni kwa mbinde sana. Hivi na asubuhi ni lazima upate.
Wanasema sio dalili nzuri.
Usipopata choo mara tatu?
Inabidi hii kuonyesha kwamba una
Ah, unategemea kila mtu na utumbo wake. Kuna mwingine ana utumbo wa bomba, kuna mwingine ana utumbo mwembamba. Inategemea pa kufikisha nani, pa kufikisha nini hicho chakula.
sema shughuli kwa sababu nisikia, lakini kupata mara tatu kwa inakuwa gambinde naye.
Hasa mimi tumbo langu na tumbo la Roja Kisi sawa.
Yani
Ina maana Roja Kisi ana utumbo mpana, mimi na utumbo mwembamba.
haijalishi dida, lakini inabidi walau mara tatu.
Haija ila mara tatu sijui kama watu wanaendaga mara tatu.
Yani kama unakula vizuri, unafanya mazoezi vizuri, mara tatu.
Unatakiwa uende mara tatu.
Yani sio mbaya hata mara moja, lakini mara tatu inaonekana una afya njema.
Ah, basi naona hatuna afya. Kwa afya hapa wengine hatuna, maana wengine mara moja.
Mara moja.
Tena mara moja yenyewe kwa mbinde kweli kweli yani.
Kwa mbinde. Ukitazama hiyo asubuhi inakuwaje?
Au vyakula, mfumo wa vyakula tunavyokula.
Kutokana pia hata unajua sometimes watu wengine wanaweza kachukulia, lakini kutokana na vyakula unavyokula. Kuna vyakula ambavyo ukila, ngoma inaenda mara mbili, sometimes hata mara tatu.
Wewe unaenda mara ngapi? Ah, wewe tena nataka nishangae, wewe unaweza ukaenda hata mara nne.
Sasa ndo mfumo mzuri wa afya dida.
Umepitiliza na huo mfumo.
Huwezi kupitiliza.
Wewe mfumo lazima upitilize Babu Idi. Kwa jinsi ambavyo najua, yani mfumo wako umepitiliza.
Kwa hiyo dida, manake ukiwa unakula vizuri, ukiwa unafanya mazoezi vizuri, ukiwa unapata muda wa kupumzika, manake lazima upate mara tatu. Wewe angalia weekend unavyo tofauti na siku za kawaida. Si unaona kabisa. Kwa hiyo jamani tuzingatie afya.
Haya jamani, wanaoenda mara tatu. Yaani unaweza utaona Jumwamba Fai unaenda mara tatu, kuna mtu anaenda mara sita.
Mara sita.
Yaani hana baya.
Sasa hiyo mara sita sijui.